Ya NTV Sasa. Mtazamaji wangu, tunalivalia njuga swala zima ambalo linaathiri jamii, na hii leo mtazamaji, tutakuwa tunaangazia hili swala la adhabu ya watoto shuleni, kwani kwa vipindi virefu sasa na hata katika mitandao ya kijamii, hata kwenye runinga na redio, tumekuwa tukiona kwamba wanafunzi katika maeneo tofauti ya humu nchini wanaadhibiwa na walimu, lakini kwa njia ambayo haipendezi. Kunani? Na mtazamaji wangu, tumekuuliza swali katika mtandao wetu wa kijamii, walimu wanafaa kuadhibu wanafunzi kwa njia gani? Walimu wanafaa kuadhibu wanafunzi kwa njia gani? Ningekusihi uweze kuzungumza nami at NTV Kenya, at Mwaka Frida, hashtag ikiwa ni NTV Sasa. Waswahili siku zote husema hakuna mchele usiokuwa na chenga. Sasa huu mchele una chenga, hizi chenga utazitoa vipi? Ndilo swala zima ambalo tutakuwa tunaziangazia hii leo ndani ya NTV Sasa. Lakini kwa sasa mtazamaji, nataka pia vile vile tupige jicho au darubini upande mwingine, lakini turudie lile swali letu. Je, walimu wanafaa kuadhibu wanafunzi kwa njia gani? At NTV Kenya, hashtag ikiwa ni NTV Sasa, ndilo swala ambalo tumekuuliza hii leo. Na hata pia ningependa kujua kama unataka kiboko kirudi tena. Na mtazamaji, mengi yameweza kugonga vichwa vya habari. Tutakuwa tunaangazia vipengee vikuu ambavyo tunaangazia hii leo, na moja kwa moja mtazamaji wangu, tukiangazia yale ambayo yamegonga vichwa vya habari ni kwamba ripoti ya udanganyifu katika KCSE hii leo tunatarajia kumwona waziri wa elimu Machogu akifika mbele ya kamati ya elimu, na kamati ya elimu bungeni ilidokeza kwamba kulikuwa na kiwango kikubwa cha udanganyifu mwaka jana. Labda majibu ako nayo, atakuwa anafika pale mbele aulizwe maswali mawili matatu, tunatumai kwamba atapata jibu. Tukisonga mbele, naibu inspekta mkuu wa polisi huyu ni Douglas Kirocho Kanja ameweza kuapishwa rasmi kuwa naibu inspekta mkuu wa polisi. Kanja, mtazamaji, alikuwa kutoka katika kile kitengo cha GSU na aliweza kuteuliwa hapo jana na Rais William Ruto. Tunampa kongole zetu. Tukisonga mbele, vikao vya wana Azimio kama unavyoona hapo, kinara wa Azimio Raila Odinga akiongoza kikao hicho. Na mtazamaji, ni kwamba kamati ya wanachama 7 walioteuliwa kwa mazungumzo na serikali inaanza ile kazi yake, na muungano unaanza na mashauriano ya kumbini. Hii ni hafla tu ambayo inaandaliwa ukumbini Ufungamano. Kiswahili jamani. Haya basi, wanaazimio wanaanza kazi na ile kamati yao. Kiziba mkonga ni hii shehena ya mafuta ya petroli ambayo naibu rais Rigathi Gachagua atakuwa anapokea meli ambayo inawasilisha mafuta Mombasa, na kuwasili kwa mafuta haya kutoka Mashariki ya Kati kunatarajiwa kuimarisha thamani ya shilingi. Ndio vipengee vyetu vikuu hii leo. Mengi zaidi tutakuwa tunayapata kutoka kwa wanahabari wetu ambao wamekita kambi katika maeneo tofauti ya humu nchini ili kufafanua kwa undani hivi vipengee. Lakini kumbuka kwamba mtazamaji, nimekujuza kwamba hii leo tunazungumzia swala zima la adhabu ya wanafunzi shuleni, na moja kwa moja ningependa tuelekee hadi Makueni alikokita kambi mwanahabari wetu Kevin Silu. Silu, sijui kama uko shuleni ama uko wapi hapa, lakini hebu tujuze, wanafunzi wanafaa kuadhibiwa vipi na walimu? Wanasemaje upande wa kwako?
Naam, asante sana Frida. Kwa kweli kama wewe umesema, niko shuleni hapa kaunti ya Makueni na ambapo tuko hapa kuzungumza na walimu, kwani kwa muda mwingi ndo wamekuwa taabani huku ikisemekana kwamba viboko shuleni zimeweza kurejea. Na hivyo basi wao wenyewe watatueleza. Hapa ninao walimu wa sekondari na pia walimu wa shule ya msingi. Moja kwa moja niwakaribishe watueleze labda, je, wao wanaadhibu watoto ama labda hivi viboko vinafaa kurudi shuleni ama mambo iko vipi? Karibu moja kwa moja utueleze. Nyinyi wote tu karibieni kwa pamoja, angalau mtueleze kama mwalimu na wewe kama mwalimu unafunza watoto katika shule ya sekondari, je, watoto wanafaa kuadhibiwa ama maono yako ni gani? Karibia, karibu. Anza kwa majina.
Kwa majina naitwa Francis, mwalimu wa shule ya sekondari. Na kwanza wanafunzi hawafai kuadhibiwa kila wakati. Sisi hapa kama Emmanuels tunatumia njia chanya tu ya kuwarekebisha watoto. Ya kwanza ni kwamba tuko na kitengo cha ushauri nasaha. Mimi nasimamia kitengo hicho na kimetusaidia sana kurekebisha watoto wetu. Utapata ya kwamba watoto wanakuja shule na shida nyingi, Wakati mwingine makosa sio hayatokei tu shuleni, hutokea nyumbani. Na ukifuatilia utaona ya kwamba tunawarekebisha watoto wetu kwa njia ya ushauri na nasaha, kwa kuzungumza nao. Shida ikiendelea tunahusisha mzazi wakati mwingine pamoja na hata uongozi wa serikali. Na tunaona ya kwamba watoto wetu wanalainika tu bila viboko. Kwa hivyo sio lazima tutumie viboko kuwarekebisha watoto wetu. Yeah.
Asante sana. Tuzungumze na mwingine labda pia wewe, kando na kuwa mwalimu, labda wewe ni mzazi. Kwa upande wa wazazi na pia kwa upande wa walimu, je, watoto wanafaa kuadhibiwa? Na kama ni kweli wanafaa kuadhibiwa, je, kwa njia gani?
Kwa majina naitwa Christine Wafula. Kando na kuwa mwalimu, pia mimi ni mzazi. Watoto hawa tunawarekebisha kwa njia ya kuwaongelesha. Wakati mwingi tunawapa nafasi watoto wajieleze mwanzo, kisha tunawashauri. Pia kuna vikundi vingi vya WhatsApp tumeweka wazazi. Tukihitaji ushauri wa wazazi, tunaongeleshana kupitia kwa njia ya WhatsApp, alafu tunawasaidia watoto wetu wanaweza kurekebishwa. Lakini hatutumii viboko mwanzo. Watoto wa sasa ni vizuri warekebishwe kwa kuongelezwa na kuwasikiliza. Ni hayo tu.
Je, kuna makosa labda wanafunzi yote ashaifanya ukaona labda hii anafaa kuadhibiwa vikali kama vile tunavyoona mahali kwingine nchini?
Aha, makosa yapo lakini si yale yanayohitaji viboko sana. Mwanzo ni kuwasikiza mwanzo. Utapata makosa mengi kutokana na kutoelimishwa. So ukiwasikiliza wanachosema na kisha washauri, makosa hayo yatarekebishwa.
Naam, tuzungumze na wa mwisho. Amesema kwamba ukitazama kwamba watoto hawafai kuadhibiwa hasa wa siku hizi. Labda maoni yako ni gani?
Kwa majina ni Madheka Alexander, mwalimu mkuu wa Emmanuel. Kulingana na mimi, swala ambalo linahusiana kuadhibiwa kwa wanafunzi, ndio tunajua kwamba kisheria swala hili liliweza kuzungumziwa na wanafunzi kuadhibiwa kutumia viboko iliweza kuondolewa. Kwa hivyo katika shule yetu niweza kuja na vitengo mbalimbali ambavyo vinashughulikia masuala ambayo yanahusiana na wanafunzi. Kwa hivyo kuna vile vitengo ambavyo
Na mtazamaji, huyo ni mwanahabari wetu Kevin Silo akija moja kwa moja kutoka Makueni. Ameweza hapo kuzungumza na walimu, na kama ulivyosikia kutoka kwa hao walimu wanasema kwamba pia kiboko si lazima. Hata katika mitandao ya kijamii tayari huu ni mdahalo ambao wengi washaanza kuchangia. Tutakuwa tunawaangazia kwa muda usio mrefu, lakini kwa sasa mtazamaji, wacha nikurudishe nyuma kidogo. Kulikuwa na taarifa ambayo tuliangazia katika runinga yetu, ambapo kule Kisii katika shule ya Nyabisia ya upili tulimwona ule mwanafunzi wa kidato cha 4 aliyeweza kuadhibiwa na walimu kwa saa 2 mfululizo kwa madai kwamba alikuwa anaibia mtihani wa somo la kibiashara. Lakini ule mwanafunzi, mtazamaji, aliweza kuadhibiwa na kupata majeraha haswa katika sehemu zake za siri. Kwa nini? Hebu tuitazame taarifa hiyo.
Kisa hicho kilitokea katika shule ya msingi ya Bitungusu, kata ya Kemera, kaunti ndogo ya Manga. Familia hiyo ililalamika kwamba mvulana huyo alichapwa viboko baada ya kudaiwa kumrushia matusi mwanafunzi mwenzake.
Mtoto alikuja tu akaniambia ati amepigwa hapa sehemu za siri. Sasa hii hapa sehemu za siri alikuwa anafura, mtoto hakukuwa anatembea vizuri. Sasa hiyo kijana yangu akaanza kulia na mimi nikaanza kulia sasa.
Familia hiyo hata hivyo inadai uongozi wa shule ulikosa ushirikiano wakati familia hiyo ilipotaka maelezo kuhusu kupigwa kwa mtoto wao.
Sasa huyu kijana yangu akampeleka mpaka shule. Sasa akapata head teacher akamuulizia, mlipiga mtoto aje hivi bila anafura hivi? Sisi hatukuchapa mtoto hivyo, sisi tulimpiga viboko tu. We peleka mtoto hospitali atibiwe kwanza.
Ilikuwa katika hospitali ya kibinafsi katika mji wa Kisii ambapo uchunguzi wa kimatibabu ulibaini kujeruhiwa kwa sehemu nyeti ya kijana huyo.
Daktari akaona mtoto ako nini, aliambia yani mlikaa sana. Sasa mtoto wangu akafanyiwa surgery. Aki mtoto wangu ananiambia walinitoa hii yai moja, siwezi pata mtoto.
Sasa kilio yetu tunataka mtoto afanyiwe haki yake na serikali.
Polisi kutoka kituo cha Manga walimtembelea mwanafunzi huyo katika hospitali ya Bosongo na kurekodi taarifa. Familia hiyo inataka hatua zichukuliwe dhidi ya walimu hao wawili.
Hizi taarifa ni nyingi jamani, mtazamaji, ambazo tunazipata na sijui kwa nini tunazipokea kutoka kaunti ya Kisii. Labda wageni hapa studioni watakuwa wanatujuza mengi, lakini kumbuka kwamba mtazamaji, mdahalo huu unajumuisha sisi wote pamoja na wewe. Kwa hivyo zidi kuzungumza nasi, jumbe zako nitazikubali na kuzipitia. Lakini kwa sasa niruhusu tu niweze kujumuisha kwa jopo langu studioni. Niko naye Daktari Paul Wanjohi, huyu ni msimamizi wa APBET. Karibu sana daktari, maswala ya elimu tuko nawe siku zote. Naam, Tom Kim Baraza, jamani, umeanza safari asubuhi ukasema lazima ufike ndani ya NTV sasa.
Kabisa, asante.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba amekupatia safari njema. Karibu. Huyu pia ni mtaalam wa maswala ya elimu.
Nashukuru sana.
Leo Kiswahili tutafunza studioni, mimi na Paul. Lakini karibuni sana, tuangazie hili swala la adhabu kwa wanafunzi. Ehe, labda ningepata tu wazo lako sekunde moja moja kabla tujaungana na mwanahabari wetu Lois Wangoi. Bwana Tom, unasemaje wewe kama ni mwalimu?
Mwanzo nashukuru sana kwa mwaliko katika studio na pia pokea salamu kutoka katika shule ya upili ya Nakuru.
Ehe, naam, tumepokea.
Nimeamka, nimefunza vipindi viwili ndipo nikaweza kujukumika pia kuweza kuabiri nikafika hili jiji la Nairobi.
Nairobi, naam.
Yeah, tunaona visa ambapo walimu wanaadhibu wanafunzi kwa njia ambayo haistahili, na kulingana na mimi na maoni ya walimu wengi, hiyo adhabu ambayo wanafunzi wanapewa haistahili na hairuhusiwi katika sekta ya elimu na pia walimu. Hao ni walimu wachache tu ambao wanatekeleza ukatili kama huo, na tunawakemea kabisa, kwa manake hayo ni matendo ya uhayawani, ya unyama na si vizuri.
Naam.
Manake mwalimu ni mzazi, na muda mwingi sisi ndio tunakaa na hao wanafunzi kwa mwaka moja miezi 12, miezi 9 sisi tunakaa na watoto.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tunatakana tuwe vielelezo na tuwe tunawaelekeza kwa njia inayostahili.
Haya.
Shuleni iwe ni mahali pa kufurahia, sio kuogopa kwenda na wanafunzi.
Naam. Haya, shikilia tu hapo Bwana Tom Kim, tuongea mengi zaidi.
Naam.
Daktari Paul, unasemaje upande wa kwako?
Asante sana Frida. Nichukue fursa hii pia kutoa shukrani zangu kwa nyinyi kutualika katika
Walimu mwapenda shukrani?
unajua shukrani ni kitu kizuri kwa sababu hata wale walimu ambao wanaadhibu wanafunzi, jambo
Ni vizuri kushukuru, ni vizuri.
Naam.
la kwanza lingelikuwa kuwashukuru wazazi kwa kuwaletea wanafunzi, kwa sababu bila wanafunzi hakuna kazi ya walimu.
Ehe. Naam.
Na kwa hivyo ningelisema ya kwamba wazazi waelewe watoto wanapokuja shuleni ili waweze kupatana na walimu wao, wangelijumuika kwanza kuweka nidhamu nzuri katika maisha ya wale wanafunzi. La pili, wanapofika shuleni, walimu ambao tunaona wakiwadhibu wanafunzi wetu kinyama, ningelitaka kusema ya kwamba kama vile Tom ametaja hapo awali, hawa pengine ni walimu ambao walipata kazi ya ualimu kwa sababu ilikuwa bora kazi, hawakuwa na jambo lingine, kwa sababu walimu wengi wameingia katika kazi ya ualimu kwa sababu ni mwito, yani ni calling. Wameenda pale kufunza kwa sababu wako na passion ya kufunza, na mwenye ako na mwito wa kufunza hawezi akaadhibu.
Naam. Hawezi fanya jambo kama hili.
Imagine sasa, kuna mambo mawili, kuna mtoto na kuna hata tuseme matokeo ya elimu. Ni yupi mzazi au mwalimu angelitaka ionekane siku za kesho? Ukiwa na matokeo bora, hata yawe na nidhamu nzuri na mtoto hayuko, kama sasa yule aliyegongwa pale Kisii, pengine hatapata watoto wake kwa sababu ameadhibiwa vibaya.
Kisii. Naam. Naam.
Yes.
Jamani, haya shikilia hapo. Mimi naona tayari mshamaliza mdahalo. Labda hilo swali lingekuja mwisho kabisa, lakini mtazamaji usitie shaka, tutakuwa tunazama kwa undani. Hao ndio wageni wangu na wapo studioni, lakini kwa sasa tunaelekea moja kwa moja kwa mwanahabari mwenza Lois Wangoi. Lois, nafahamu fika kwamba upo Eldoret, sijui kama umefika shuleni, lakini tujuze mengi haswa wana Eldoret wanasema nini kuhusiana na hiki kiboko ambacho kinatumiwa na walimu.
Asante sana mwenzangu Frida Mwaka ukiwa pale Nairobi na wataalamu wa masuala ya elimu. Mimi hapa mjini Eldoret, County ya Uasin Gishu, nimeamua kushirikisha wazazi na walezi katika mada hii ili tuweze kujua, je, wazazi walezi wanasema nini wakiona zile adhabu ambazo muda mwingi zinapita kiasi. Na kinachoumiza zaidi Frida ni manake hizi adhabu zinazopita kiasi tunaona zinaelekezwa kwa watoto wachanga sana, wale watoto ambao pengine wako darasa la kwanza hadi darasa la nne. Pengine ingekuwa afueni Ikiwa ni mtoto mkubwa wa shule ya upili ambaye anaweza kustahimili huo uchungu kidogo, lakini sitaki niseme mengi sana, nataka wazazi hapa na walezi watupe maoni yao. Asante sana mzee kuzungumza na sisi. Tumeona visa pale Kisii na maeneo mengine nchini ambapo watoto wanaadhibiwa kupita kiasi. Wewe unapoangalia kama mzazi, kama mlezi, uchungu wako ni upi?
Uchungu wangu, majina langu naitwa Johanna Boiwo, mkaaji wa Eldoret.
Tuanze kwa jina lako. Naam.
Maoni yangu ni ya kwamba wakati mtoto anapofanya makosa kwa shule, inatakana kwanza aite mzazi wakuja ajadiliane hiyo makosa mtoto amefanya.
Naam. Naam. Naam.
So ile mwalimu anafanya makosa kufanya kwa adabu mtoto kabla achaongee na mzazi,
Naam. Hivyo asiadhibu kabisa, asubiri mzazi.
asibiri mzazi, kwa sababu watoto ya siku hizi si kama vile mbeleni, because ni hiyo watoto ya siku hizi ni kama mayai, ukijaribu kupika hiyo mtoto takufa.
Naam.
So aite mzazi wakuja waongee na yeye ndio wamalize vile hiyo mtoto ile makosa amefanya.
Asante.
Asante.
Tupate mwingine, pengine majina yako na maoni yako kama mzazi, hizi adhabu zifanywe vipi ama zitekelezwe vipi?
Kwa majina naitwa George Kamau Njuguna kutoka pande ya Kapsoya Munyaka.
Naam.
Kwa maoni yangu mimi ni kusema mtoto asiadhibiwe kulingana mtoto kama hata kama anaadhibiwa, anaadhibiwa kulingana na ile age yako na ile darasa yenye yako. Na kama makosa ni mingi sana, mzazi aitwe aambiwe ABCD. Na sijapendelea vile wameadhibu huyo mtoto hivyo. Sasa naomba serikali ichukue hatua kali sana kwa walimu hao, hata kama ni kazi waachishwe, wakuwe funzo kwa wengine. Na pole kwa kijana.
Asante.
Asante sana.
Pate mwingine.
Okay.
Aha, walimu wakiwa pale shuleni wachunge vipi hicho kiboko kisipite kiasi?
So, kwa majina naitwa Hilary, mimi ni mkaaji kwa Eldoret kutoka sehemu za Moiben.
Naam, Hilary.
Mimi ningesema kwanza pole kwa familia ya huyo kijana mwenye aliadhibiwa na ningesema hao walimu wachukuliwe hatua kwa sababu wamefanya makosa kwa kuadhibu huyo kijana pasipo hata kuangalia ni nini ilimfanya akafanya hiyo makosa yenye alifanya.
Naam. Naam. Naam.
Alafu kwa maoni ingine yenye ningependa kuongeza, ningependa serikali kwa policies zao za Ministry of Education waangalie kama corporal punishment ilitolewa, ni kama walimu pia hawajaelezwa ni nini, ni njia gani ama ni njia vipi yenye wangetumia kuadhibu mtoto.
Naam. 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 Mtoto.
So it's like ni kama hawajaonyeshwa njia mwafaka ya kufuata wakati wa kuadhibu hawa watoto.
Naam.
Sasa serikali waangalie, wakuwe karibu na walimu, waambie walimu mwanafunzi akifanya hivi wafanye hivi, washirikishe. Alafu hata wazazi nao pia wasikuwa wakipeana watoto waende shule na wao pia wakose kwa kujukumika kuangalia iwapo mtoto wangu atafanya makosa ni njia gani angependa itumike kumrekebisha huyu mtoto.
Naam.
So wazazi pia wasikuwa watuma tu watoto, wanawacha tu wafanye makosa, wakiadhibiwa kwa njia wenye wanaadhibiwa wanarudi kupiga vita walimu. So ikuwe ni kitu yenye serikali wakuwe close through Ministry of Education, wakuwe close na walimu, walimu wakuwe close na wazazi, na wazazi wakuwe close na watoto, ndio wapate njia mzuri ya kurekebisha watoto, kwa sababu hata watoto ni rahisi sana kufanya makosa, ni rahisi sana.
Kurekebisha. Asante. Aha.
Asante.
Asante Frida, bila shaka umeweza kusikia mawili matatu kutoka kwa wazazi na walezi wa hapa mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Frida, ukiwa na wataalamu wako studioni, ningependa uulize swali hili. Nakumbuka zama zetu tukiwa shule, ikiwa utafanya kosa, mara nyingine ungeadhibiwa kwa kiboko, lakini mara nyingine ungepewa kazi ya ziada, pengine waambiwe palilia maua, osha darasa fulani. Na je, hii ni mbinu pengine walimu wanaweza kurejelea ili kupunguza makali ya kiboko ambayo mara nyingine huenda yakapitiliza kiasi na yakaleta madhara kama hayo ambayo tuliweza kuona Kisii na sehemu nyingine za nchi. Kwako Frida.
Hapo Lois Wangoi, bila shaka tushajua miaka yako mama. Hata wakisema kwamba wanawake hatupendi kusema miaka yako tushaijua. Lakini asante sana kutoka huko Eldoret. Na Lois ni kama anakubaliana na huu jamaa katika mitandao, anajiita Felix Juma. Anasema kuzamia swala hili, kuna njia mbili kuu za kuwapa motisha wanafunzi. Kwanza ni kuwapa zawadi wanapofanya vyema, pili ni kuadhibu, na katika kuadhibu kuna mbinu tofauti za utekelezaji. Kuna mbinu mbadala kando na kiboko kama vile kumpa mwanafunzi kazi za sulubu shuleni na kupewa likizo ya lazima, suspension na kadhalika. Ingawaje hapo kwa likizo wengi wangeipenda. Hata hivyo, viboko na mbinu nyingine zinaweza kumsababishia mwanafunzi madhara na hazifai shuleni. Eliud anasema jamani, wapatie Biblia wasome. Aha, alafu wengi tu wanakataa na mambo ya viboko, wanasema walimu wafanye kazi zao. Lakini pia hapa namwona mwalimu mmoja anajulikana kama Ernest Amare, amezungumza kwa kimombo, ila amesema mara nyingi unapata ni sisi walimu tuko na hasira zetu za nyumbani tunazileta shuleni. Mwalimu, ukijiona umefika wakati kama huo, tafadhali enda kwa management. Wacha sasa nirudi tena studioni. Mmesikia naye na wazee ni kama wamebadilika, kwa sababu wazee wa kitambo sijasikia hata mmoja akisema watandikwe, wachapwe. Ni kama mambo yamebadilika. Lakini hebu turudi zama za kitambo, wakati wa Rais Mwai Kibaki, Mwenyezi Mungu azidi kuilaza roho yake mahali pema. Hili swala liliweza kusitishwa. Kulikuwa vipi kabla ya hilo, Mwalimu Tom?
Naam, hata mimi nilisoma nikiwa katika shule ya upili na msingi wakati wa Moi, enzi za Nyayo.
Naam.
Na unajua hapo hivyo ukienda katika shule za msingi viboko vilikuwa vinatawala. Hata nakumbuka tukiwa darasa la sita, mwalimu wa hisabati akaanza viboko hapo hivyo. Kuna jamaa hapo hivyo mwanafunzi akatoka na ikakuwa ni mwisho wake. Manake alipoona huko mbele sisi hapo tunavamiwa hapo hivyo, tulikuwa tunachora hii mambo na geometry imeanza hapo hivyo. Sasa kama uchori vizuri unajua hapo hivyo hakuna kuelewa.
Aha.
Akaanza hivyo, na kitambo tena haya madarasa unajua hayakuwa na madirisha. Sasa huyu jamaa mwenye alikuwa ameketi akiona huku sisi huku mbele tunapitia, akatoka mbio na akaenda.
Kichapo unahepa tu. Ehe. Ehe.
Na ikawa mwisho wake. Tukawa na hata tukienda katika shule za upili ulikuwa ukifanya kosa, jawabu ilikuwa tu ni viboko tu.
Naam.
Hata kama umefanya kosa makusudi ama kutojua, ukipelekwa katika afisi ya mwalimu, naibu mwalimu mkuu hapo hivyo, unajua hapo ni moto.
Aha. Naam.
Ukitoka hapo hivyo hata kutembea inakuwa ni shida. Tukaja tukawa na sheria natumai mwaka 2001, 2001, ambayo tulikuwa na Children's Act, pale ambapo haki za watoto kutoka ile UNICEF wakasema kwamba hiyo mambo na corporal punishment, huo ukatili uweze kukomeshwa, tuwe na njia mbadala.
Naam. Kukomeshwa, naam. Badala.
Na Rais mwenda zake Kibaki alipochukua hatamu mwaka 2002, hapo hivyo hatukuwa na visa vingi sana vya kusikia kwamba kuna walimu ambao wamehusika katika kufanya ukatili kwa wanafunzi.
Uskani, naam. Naam.
Japo katika shule fulani fulani utapata katika shule, kila shule kuna mwalimu mmoja anaendeleza ule unyama hivyo.
Wanasema kila mahali kuna mwenda wazimu.
Anafikiri kwamba labda yeye alipitia ule mfumo wa viboko. Kwa hivyo anafikiria tu kwamba hakuna jambo jingine ambalo tunaweza tumia kuweza kurekebisha haya makosa.
Aha. Sasa Mwalimu Tom, wewe ulipitia viboko ukatandikwa tena kisawasawa.
Naam, nilipitia viboko. Kisaa, mimi nilionja yenyewe katika shule ya msingi, lakini ya upili nilikuwa muungwana.
Eh. Ehe. Ehe.
Lakini ya msingi ilikuwa ni sote tu hivi. Ilikuwa kosa kidogo mnalalishwa hapo chini sakafuni, mmechelewa kuja shuleni, ama kuna kelele imechachawizwa darasani, inakuja unauliza nani amepiga kelele.
Kiboko.
Unajua mkinyamaza hapo sasa ni kila mtu sasa hapo mnapokea viboko hapo hivyo.
Viboko.
Lakini ilikuwa inachapwa kwa njia ya upendo. Na namna moja katika mtandao amesema
Ah. Umemwona Daktari Paul amekuangalia na lile jicho la upendo upi?
hiyo wakati walimu hawakuwa na kinyongo sana hapo hivyo, na wengi hata ndio walikuwa wanasema ati wengine wanarejelea Biblia, Proverbs 13:24 that spare the rod spoil the child.
Eh. Na spoil the child.
Wanafanya hivyo hivyo.
Ehe.
Haikuwa ni ya kuumiza sana.
Haya, shikilia tu hapo kwa sababu jicho ulilopewa.
Haikuwa ni ya kuumiza sana.
Daktari Paul, umesikia hapo kwamba walimu walikuwa wanatoa viboko vya upendo, ukamwangalia na jicho la kando.
Naam.
Upendo upi huo jamani? Kwani wewe hukupitia viboko?
Mi pia nilipata viboko na si kwa upendo, kwa sababu hadi wa leo namkumbuka mwalimu wangu wa hisabati.
Ehe, vya upendo. Na. Ehe.
Kwanza kuna vita alinipea kwa sababu nilikuwa nimeshinda kijana wa ndugu yake Katika masomo ya hisabati, na kanichapa vibaya sana.
Naam. Ah, naam.
Nakumbuka niliitwa katika darasa moja, kulikuwa na dawati pale, nikalazwa, nikapata viboko kama 8 mfululizo tu.
Ala. Sasa sababu yake kuu ilikuwa ni gani?
Unaona sasa ndio nasema pengine Mwalimu Tom alikuwa anamaanisha ya kwamba hawakuwa na hasira sana kama saa siku hizi.
Mm. Mhm. Mhm.
Na tena pia hata tukichapwa, sababu tulikuwa tumezoea yale.
Mm.
Unajua kama mambo yanakutendekea karibu kila siku, unakuwa unapata kuyazoea.
Naam.
Na kwa hivyo hata nilipochapwa ule wakati, japo nisikia vibaya, niliona tu ni kawaida.
Mhm.
Lakini turudi tu kwa swali lako. Uliuliza zile nyakati zetu adhabu shuleni ilikuwaje?
Mhm. Mhm.
Ni kabisa vile Mwalimu Tom amesema.
Mm.
Na juu ya hayo, kama mzazi wako angelisikia kwamba ulishapwa shuleni, nyumbani pia ukarudiwa na kuchapwa tena,
Naam.
Kuongezewa.
kuongezewa kabisa.
Hapo nyumbani.
Na tena walimu walikuwa wanaangalia pahali wanakugonga.
Mhm.
Unajua, unaweza ukawa na hasira ugonge mtoto. Nakumbuka kuna mtoto ambaye alifujwa mkono nyakati zetu.
Mm.
Na alipofujwa mkono alijulikana katika kijiji ya kwamba ni mtoto mtukutu. Kwa hivyo yule chief wa ile area hata hakuchukulia mambo vibaya.
Mhm. Naam.
Wazazi nao wakampeleka hospitali. Lakini juu na yale yote tuseme ya kwamba jambo la kwanza ambalo lilikuwa likitendeka lilikuwa ni kumtia mtoto nidhamu. Lakini nidhamu hiyo imeleta watoto ambao wako vipi?
Mhm.
Wengi wao ni wale ambao walifahamu ya kwamba ili mtoto awe na tabia nzuri ni lazima utumie kiboko.
Mhm.
Na ningelitaka kukubaliana na wazazi kule Eldoret walosema ya kwamba kiboko sio suluhu.
Mhm. Mhm.
Lakini kiboko kwa ustani au wastani chaweza kikawa ni suluhisho jema katika haya mambo ya nidhamu.
Naam.
Na tuseme nidhamu bora huanza nyumbani, sio shule.
Mm.
Inaanza nyumbani kwa sababu ulezi bora waanza nyumbani.
Mhm.
Mtoto wako ukimlea vizuri, we mzazi, anapokuja shuleni, kama ushamuonyesha yale mambo mema ya kutenda, akifika shuleni hata adhibiwa kwa sababu ya mambo mengine. Lakini pia kuna mzazi mmoja akagusia jambo moja ya kwamba kuna walimu ambao hubeba hasira zao.
Mhm.
Pengine mama au mwalimu ambaye ni mama wamekosana na bwana nyumbani. Sasa anaona kijana mvulana au mtoto mvulana na anaona sasa ile picha ya mwanaume, anamchapa kulingana zile hasira ambazo ako nazo.
Mhm. Mm.
Hiyo sio hali ya
Naam. Na ndipo hapo labda ningetaka kujua, je, mazingira ya walimu yako vipi? Kwa sababu kama mwalimu anatoa hasira zake nyumbani, anakuja anazileta pale shuleni, na labda huu mtoto ambaye anayemtandika anafanana na ile jibaba ambalo ameliacha pale nyumbani. Sasa je, mazingira, kuna ushauri nasaha walimu hupata?
Mazingira. Na nataka kushukuru manake shule nyingi kuna mazingira mazuri sana ya kuweza kufanya kazi.
Mhm.
Na tukiwa na mwalimu mkuu mzuri ama rasi mkuu, chief principal hapo hivyo, ambaye ametoa mwongozo kwa walimu wake.
Naam. Naam. Mhm.
Tuna kwa mfano tuna ile idara ya ushauri nasaha, guiding and counseling, ipo hapo hivyo, ambapo wale wanafunzi ambao wanapitia shida mbalimbali wanaenda hapo kushauriwa.
Mhm.
Na pia walimu wajua, ukienda katika shule nyingi pia utapata hawa wanafunzi wakifika shuleni kuna makundi ya kifamilia, family groups, pale ambapo kila mwalimu amepewa wanafunzi tuseme wanafunzi 20 kutoka kidato cha kwanza hadi cha 4, unawashauri, unashauri.
Mhm. Naam. Mhm.
Na iwapo huyu mtoto anapatikana kwa makosa, hata kunao walimu wengi sana, walimu wakuu.
Mhm.
Maanake nasema hivi, wakisema hivi wengine katika mitandao, walimu wengi ndio sasa wanalaumiwa, wanasema walimu wote wote. Ni walimu wachache tu ndio wamefanya lile jambo ambalo ni la kikatili. Kwa hivyo ukienda katika shule mbalimbali utapata walimu wakuu akipata tu kama hata wewe mwalimu umemwadhibu huyo mwanafunzi kikatili, unajua hatua itachukuliwa kwako.
Mhm.
Na pia walimu hao huwa wanahakikisha kwamba hiyo teachers code of conduct, hawa walimu wanaelewa, wanafundishwa, wanaambiwa unatakana ufanye hili, usifanye hili.
Mhm. Mhm.
Mtoto akipatikana kwa kosa, maanake unaona kama kule Kisii, yule mwanafunzi ambaye alikuwa na miaka 19 na akasema alipatikana na mtihani ama karatasi ya mtihani, karatasi ya mtihani hapo hivyo, ilimfikiaje?
Mm. Karatasi.
Na ni walimu ndio walitahini hapo hivyo.
Kwa sababu mimi nakumbuka.
Wajua kosa sasa itaanzia kwa wale ambao walitahini na yule ambaye pia alichapisha hizo karatasi.
Naam. Naam.
Mwanafunzi yoyote akipata karatasi ya mtihani Atachukua apitie, lakini sasa naam.
Lakini pia mimi nyinyi walimu nawapatia kidole cha lawama kwa sababu gani? Nakumbuka hata mimi nikiwa mwanafunzi ulikuwa unapata kuna wale walimu tayari, walimu wote wako na majina. Hata wewe Bwana Tom najua uko na jina ambao umepatiwa pale Nakuru.
Naam.
Kalitafute.
Waniita mzalendo senator mimi huko hivyo.
Wanakuita wacha kuleta jina la uzuri hapa ati seneta, kuna jina.
Waniita.
Labda unaitwa Misuti Misuti tu.
Wajua misuti
Misuti ndio hiyo hiyo, ingia darasani. Sasa nakumbuka sisi tukiwa wanafunzi kuna majina alikuwa tumewapatia walimu na ni kwa sababu ya tabia zao.
Naam.
Lakini mbona nyinyi walimu pia huwa hamna lile sikio la kusikiza mjue wanafunzi wanasema nini? Kwa sababu nyinyi mnaharakisha kuiona ni kama ni kosa.
Ndio nakupata.
Sijui kama mnapata swali langu bwana daktari. Kidogo tu tumsikie daktari.
Umetoa wazo nzuri sana Frida, na niseme hilo ni jambo moja ambalo kila mwalimu akilizingatia, hata haya mambo hayatapatikana katika shule zetu, kwa sababu mwanafunzi hasa akawa na hatia kama vile mwalimu Tom ameona, lakini ni lipi ambalo lilisababisha ile hatia?
Ehe. Mm. Mhm.
Tuseme mtoto amekuja shuleni akichelewa, ni vema mwalimu kumsikiza na ajue mbona huyu mtoto akachelewa.
Naam. Mhm.
Pengine alichelewa kwa sababu ya mambo ambayo yeye mwenyewe hangeweza kuyaepuka.
Mm. Mhm.
Pengine mtoto haja shuleni hajafanya kazi ya ziada.
Naam.
Badala ya wewe mwalimu kupata kiboko na kumchapa, ni vema kujua ni nini ni kipi ambacho kilisababisha asifanye ile kazi.
Mm. Kilichangia. Mhm.
Pia waweza mpata mtoto kwa shule anasinzia kwa darasa, na useme pengine yule mtoto ni kujifanya, pengine mtoto ni mgonjwa, pengine nyumbani hakuweza kulala vyema kwa sababu ya mambo mengi.
Mhm.
Na kwa hivyo ni vema walimu wawe wa kuwasikiza wanafunzi, kwa sababu tukiwasikiza hata ile hasira ambao walimu wengi ambao wako nazo haitakuweko hata kidogo.
Mhm.
Watoto wanaweza wakawa na mambo mengi ambayo wakiyataja kwa walimu, walimu watakuja kushtuka. Nina kesi moja au niko na experience moja ya mwanafunzi mmoja katika shule fulani.
Naam. Tukimali Ehe.
Huyu mwanafunzi akaripotiwa pahali alikuwa kila mara akichelewa kwenda shule na hafanyi kazi ya ziada. Kwa hivyo hata walimu wakasema huyu mtoto apate suspension. Lakini akaletwa kwetu kwa ajili ya ushauri na tukaongea naye, na yale mambo yule mwanafunzi aliyatoa, ingawa tuwezi tukanena hapa, yalikuwa sababu tosha ya yeye kuwa na yale mambo alikuwa akipitia.
Mm.
Na kwa hivyo walimu ni lazima wawe na sikio la kusikiza wanafunzi ili na wao waweze kuwaelewa na wasichukue adhabu ambayo haifai.
Mhm. Haya, naam, shikilia hapo kwa sababu mwelekezi ananijuza lazima tuchukue mapumziko mafupi. Kuna jamaa hapa anaitwa Ali Bai anasema, Frida, mimi ningependa muulize hili swali, mwanafunzi anafaa kumwadhibu mwalimu vipi? Alafu mwingine anajulikana kama Cheche anasema fimbo tatu tosha, ikipita hapo hiyo ni fimbo nyingi. Frida Mudhuri anasema jamani, mwalimu wewe funza na uende zako nyumbani, kila mzazi apambane na mtoto wake. Aha. Ay. Jamani, watu wamezungumza sana. Sasa ni mwanafunzi amwadhibu mwalimu vipi? Shakuwa tabu. Mtazamaji usiende mbali, tunaendelea na NTV sasa. Kwa sasa tuelekee madukani.
Dad, what made you decide to become a doctor?
It's because my father needed one. And you, what do you want to be when you grow up?
I want to be happy like you.
Life insured is love assured.
Did you know there's a residents association society that caters to the consumers and taxpayers' rights? We've got Kaya President on this.
Quality of living cannot be achieved if people don't understand what they want.
And developers on affordable homes.
We are looking forward to doing cities.
And how have affordable homes evolved in Kenya today?
Where maybe the land is zero rated by the government, as they are trying to do in their Agenda 4.
Catch this show on Sunday at 5:30 p.m. on NTV for another exciting episode on the evolution of affordable homes.
To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap.
Dettol soap with Germ Defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's Germ Defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure.
Anna. Stop! Stop bothering me with unimportant things.
Unimportant? You've become very rude.
You changed so much recently. Yes, Mom, you're right. I've changed. It's because I grew up and live an adult life.
The cards say that what you have achieved is dust. The money is nothing. You have them today, but you may lose them tomorrow.
Nonsense.
In your paper this week, wave of change blows in the region. Amid growing agitation for change, ruling parties battle to garner the support of the younger generation. Ruto's meeting with Belgian investor raised eyebrows. Plus our opinion leaders. Microplastics are killing us and the planet, but we seem oblivious. LC Eakuze. In Uganda, you can drive a carbon-spewing car, but not without a dustbin. Joachim Buembo. Money. Chinese mining contracts in DRC under review. Magazine. Easter holiday cheer resurrects. For this and more stories, get your copy of the East African.
This week on The Trend,
Nane nane rada gani nikitema ni maganje. Dan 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 dan.
420 247 365. Situko 420.
DVJ Dues, the Unchained High Guru.
As usual, the Trend Trio, that's Osoro, DJE, and your host, me, Amina Rabah, will be there to start your weekend right. The Trend, every Friday only on NTV.
You can get these fake test results from anywhere.
That's not a fake!
We still need to see if the father of that baby is really Diego.
We are going to expose those lying scoundrels. We need to look for places to install the cameras to record them.
This love is the purest I've ever felt. There isn't any other woman in my life except you, Natalia. Head over heels.
Western Union is now available on Equity Mobile App and Equity Online. Enjoy Western Union services and other banking services on your Equity Mobile App or Equity Online. Equity, Karibu Member.
Karibu tena mtazamaji, tuendelee na huu mdahalo wetu. Mimi nacheka tu kwa sababu hizi jumbe ambazo zipo hapa katika mitandao, jumbe zingine hapa zinaweza mfanya mwalimu Tom aseme hii kazi ya walimu acha ikae kando.
Kazi nzuri sana hii.
Lakini ni kazi nzuri.
Kazi nzuri sana. Ukielewa, ukiipenda, utajipata kama hao wanafunzi unawaadhibu.
Naam.
Maanake hata sheria zipo, hata ukiangalia katika katiba ya Kenya, ukiangalia chapter 4 kile kifungu cha 4 article 29 inasema hii mambo na torture haitakani kuwa. Ukienda Rights of Children, kile sura ya 4 kile kifungu cha 53 ambapo wameelekeza tu hapo vizuri. Hawa watoto wanatakana walindwe vizuri na watakani kuwekwa katika hali fulani ambayo inawaadhiri kisaikolojia na pia kimwili. Kwa hivyo ni mimi natumai hapo nyuma nyuma haya makundi ya KUPPET na KNUT, hivi vyama vya kutetea maslahi ya walimu na pia hii KEPSHA hii KESHA na KEPSHA hivi, hawa walimu wakuu, walimu wanapoajiriwa, maanake utapata kwamba hawa walimu wengi ambao wanafanya hivi vituko ni walimu wachanga wachanga.
Walimu.
Anafikiria kwamba yeye akichapa ndiye ataheshimiwa, akifanya vitu fulani, wawe na warsha.
Ataheshimiwa.
Na nashukuru manake Nakuru juzi niliona walimu wa Gilgil na Naivasha na KUPPET ikiongozwa na Bwana Duncan Mashara wakawapeleka na kuwapa mafunzo ili kujibaidi na mambo fulani ambayo huenda yakahatarisha maisha yao, maisha ya wanafunzi. Unaona kama walimu ambao walikuwa Kisii na kuadhibu, niliona pia waziri leo asubuhi, waziri Ezekiel Machogu akisema waweze kuchukulia hatua, na nasikia askari polisi tayari wameshika wamewapeleka, natumai wamepelekwa leo kotini hapo hivyo.
Naam.
Huenda walimu watafungwa, watapoteza kazi na watakuja kuadhirika vibaya sana kwa tendo moja tu ambalo labda wangeketi na huyu mwanafunzi akamuuliza vizuri, ujue kiini ni kipi, umuelewe.
Naam.
Umpatie ushauri nasaha, na hata kama unahusisha pia wazazi kama amekosa. Ukichapa mwanafunzi hakuna mshahara ambao utaongezewa, ama ati utaheshimika, ama utapandishwa madaraka kwa sababu wewe ni mkali, umemfanyia unyama fulani.
Kwa hivyo ukali si kiboko.
Yani unajidhalalisha, sifa zako ambazo ulijenga kwa miaka mingi zinayeyuka mara moja tu, na utachukiwa na wanafunzi wengi.
Naam. Ehe.
Uliona pia kule Tongareni, kule Bungoma, wanafunzi wakasema kwamba naibu wa mwalimu mkuu alichukua mmoja wao akaenda akamchapa vibaya sana, ndio kaona wanafunzi wakaamka na kuanza kuleta purukushani hapo hivyo, kisha baadaye wakaenda nyumbani, hiyo shule ya PSS Kagamwe.
Naam. Naam. Mpaka shule ikafungwa. Naam. Naam. Ikafungwa. He, jamani. Ningependa kujua daktari, faida za kuondoa kiboko ni zipi?
Swala nzuri hilo. Jambo la kwanza tuseme ya kwamba kiboko sio suluhu. Lakini hata kabla ya kujibu swali lako kwa undani, niseme ya kwamba katika maadili ya Uafrika, mtoto Mwafrika hatuwezi tukamlea kama mtoto mzungu. Ni lazima tuelewe yale vizuri na tuone ya kwamba tangu children's right na hii policy ya punishment ilipoletwa katika nchi yetu, kulikuwa na mambo mengi mabaya yaliyoanza katika shule zetu, hasa za sekondari. Lakini tuseme ya kwamba kuna faida nyingi si kwa baso bila kutumia kiboko sasa patikana. Jambo la kwanza, wanafunzi na walimu huona ya kwamba au wao huelewana vyema kwa sababu sote ni wanadamu, na mwalimu na mwanafunzi wako na ushirika fulani. Juu na kuwa mwalimu anafunzwa na mwanafunzi anafunzwa na mwalimu, mwalimu ni mzazi kwa yule mtoto na pia ni mwelekezi. Kwa hivyo yeye ni mfano kwa mwanafunzi.
Naam.
Kwa hivyo tunapoondoa kiboko, mtoto sasa anaanza hata kupenda shule, na mwalimu anaweza kutafuta mbinu nyingine za kuweza kufunza au kuweka adabu au tabia mzuri kwa huyu mwanafunzi, kwa sababu sio lazima utumie mjeledi ili uweze kuweka tabia mzuri kwa mtoto.
Naam.
Unaweza, kama vile mzazi mmoja alisema pale, umpe kazi nyingine aweze kufanya wengine wanapoendelea na masomo, ili ajue ya kwamba kila jambo unalolitenda liko na jambo ambalo litakalolifuata.
Lakini pia hizi kazi zingine pia kuna zingine zinazidi, kwa sababu nakumbuka watu walikuwa wanasema sijui mnapatiwa mashamba, sijui mfanye nini mlime.
Zinazidi kabisa. Ama kung'oa kisiki fulani cha mti hapo hivyo.
Pia how far is far?
Asante sana. Ningelitaka kama vile Bwana Tom alinena pale awali, hata tunapotoa kazi nyingine ambao wanafunzi wanapaswa kufanya, lazima tuzingatie umri, hata nguvu ya mwanafunzi.
Naam.
Tusimpee mtoto mchanga, tunampea kazi ambayo haiwezi ikafanywa na mtoto wa sekondari. Na tena tujue ya kwamba huyu mwanafunzi kuna mambo ambayo hawezi. Sasa ukimpea mti ati aung'oe ili iwe ni jinsi ya kumpunish, inaweza ikawa pia ni kitu kibaya.
Pia hapo unaharibu mazingira.
Kwa sababu itafanya nini? Juu ya kuharibu environment, utamfanya huyu mtoto kuchukia kazi ya mikono.
Naam.
Unaona, atajua kwamba kazi ya mikono ni kazi ya kuadhibiwa. Na kwa hivyo tukienda pahali kwa swali ambalo ulilouliza, tukitoa kiboko katika shule zetu kutakuwa na faida nyingi.
Naam.
Wanafunzi ambao pengine wangelikuwa waki dhalau masomo fulani kwa sababu ya mijeledi. Unaona, wanafunzi wengi hata siku ya leo hawafanyi vyema katika hisabati. Na ni kwa nini? Kwa sababu walimu wa hisabati hata nyakati zetu walikuwa wabeba mjeledi wakiwa wamefisha. Unakosa kidogo, we unacharaswa vizuri.
Kama mimi sipendi inaitwa nini?
Jiografia
Geography.
Jiografia. Naam, kwa sababu mwalimu wangu.
pengine nakumbuka hayo, kuna wakati uliniambia kwamba mambo ya kufanya direction kwako
Siwezi.
Siwezi.
Mi hata ukiniambia leo nikuelekeze Koinange Street ama
inakuwa ni ngumu.
Kutoka hapa jengo kuu.
nilichapwa nikiwa mwanafunzi kwa sababu ya compass direction. Naam, kwa hivyo inaleta ile athari ya baadaye.
Kisaikolojia.
Saikolojia na ningelisema kwamba tunapoondoa kiboko shuleni, walimu wanapata fursa ya kutafuta mbinu zingine za kuwaadhibu wanafunzi.
Naam.
Na ni kama lipi? Nimesema kuwapa zile kazi, na tena pia kuwa na wanawaongelesha sana katika assemblies. Wakati wa assembly ni wakati wa wanafunzi kuongeleshwa, sio tu wakati wa kuwatubuiza, ni wakati wa kuambia unapokuja shuleni usitumie drugs, usifanye hiki, usidhalau mwalimu, usidhalau mzazi. Na wanafunzi wakiwa pamoja, unapowaongelesha sasa, wanapokosea mmoja unamuita fulani, mbona ulifanya yale na tulisema yasifanywe? Wanafunzi, kwa sababu mimi nimekuwa nikifunza watoto au wanafunzi tangu mwaka wa 87 mpaka wa sasa.
Mm. Naam.
Na nimeona ya kwamba unapofanya urafiki na wanafunzi, unapowaongelesha, wanakuheshimu na wanaheshimu masomo ambao unawapea.
Naam.
Nikwambie au niambie mtazamaji
Mhm. Tukiharakisha kidogo kwa sababu naona muda unazidi kutupatia kisogo. Naam.
ya kwamba wanafunzi ambao wamepitia mikononi mwa au mikononi mwa walimu ambao walikuwa na urafiki, huwa wanafunzi hata katika maisha yao wao hufaulu sana na tena huwa wana upendo wa kufanya mambo mema katika jamii.
Mhm.
Lakini wale ambao walipitia kwa mjeledi, unapata ya kwamba wao huwa na hasira sana, na hasa mtoto tuseme pengine amekuwa ameajiriwa kama polisi,
Mm.
Naam.
Mm.
wao ndio wanaonaga askari ambao wako na hasira na hataki kusikiza.
Mm.
Kwa nini?
Kwa hivyo hawa polisi wakati wa
Sio wote, sio wote.
Sio wote.
maandamano, yani baadhi tu.
Unapata ya kwamba kwa sababu mzazi, mwalimu aliwaonyesha hawezi ukanisikiza, hata unapopatikana na shida kujaribu kuelezea askari anakuambia hapana, wewe unapata shida
Naam. Ah.
Naam.
Mwalimu Tom, sijui kama pia unakubaliana naye kwa hilo kwa sababu ya kisaikolojia.
Nakubaliana naye sana, nakubalia sisi hata mimi ni mwalimu hivi, lakini wale walimu ambao walikuwa wanazungumza nasi, wanatupa ushauri nasaha, tukikutana nao saizi, hata ukiona kama mjini hapo hivi amesahau, utaenda umsalimu, hata nimnunulie hata kama ni soda ama ni chakula.
Aha. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Lakini yule ambaye viboko vilitawala, nikashindwa kutembea tuseme wiki moja hapo hivyo, ni ukiona mahali tu nakumbuka tu hapa huyu jamaa karibu yeye ndiye alitaka kutinga safari yangu ya elimu hapo hivyo.
Mm. Kukinyesha hivi akipita barabarani unapita na gari. Ehe.
Unaona nilimsamehe, lakini kusahau inakuwa ni shida.
Ah, ni ngumu.
Na walimu wengine hata wamefanya wanafunzi kutoroka shule.
Mhm. Mm.
Anaamua anasema hii shule sitaki.
Mm.
Unaona shule ni nzuri sana, hata wazazi wengi wanataka watoto waende hapo hivyo, lakini kwa sababu ya mwalimu fulani, manake akikutana naye anaona mtoto kama ni mtu hawezi, mtu ambaye hana mbele.
Mhm.
Tutazame mbele na mbali ya hawa wanafunzi na walimu wenzangu, kuanzia kwa walimu wakuu, rasi wakuu, naibu walimu, mawaidha husaidia.
Mhm. Naam.
Tuwe sehemu ya suluhisho bali si tatizo.
Naam. Naam.
Manake huyu mtoto ukimwadhibu naye akatoroka shule, akatoka shule kwa sababu ya wewe mwalimu, wewe ndio umemfanya akatoka hapo hivyo.
Mm.
Unajua hizo lahana, hiyo lahana itakuja kuadhiri na ifuata hata watoto wako.
Mm.
Kwa hivyo kuzungumza kunasaidia sana, na hivi vitengo vya ushauri nasaha, na hata kama ni vizuri mwalimu ita washauri nasaha waje wazungumze na hao wanafunzi.
Wanafunzi
Kama kuna tatizo fulani tuzungumze na wanafunzi, sio kuamka tu viboko, tuamke wote hapo hivi. Ndio ukasema hata ukaona mmoja akasema walimu nao wanafunzi nao wataadhibu namna gani walimu.
waadhibu vipi mwalimu?
Mwingine alipigwa vibaya sana akapelekwa katika afisi ya mwalimu mkuu.
Mm. Mwalimu Tom, wewe hukosi story, uko na nini tu mwalimu.
Mwanafunzi mmoja akafikishwa hapo hivyo akachapwa vibaya, kuangalia hivi anapika press ups.
Ya, ehe.
Mwalimu ikabidi sasa mwalimu, naibu mwalimu atoroke, manake huyu amefika mwisho akasema sasa mimi hapa hivi.
Anasema mwenye nguvu mpishe, wacha tuone sasa.
Sasa hapa hivi mimi sitaacha maisha yangu yaende tu hivyo.
Naam.
Tuongee nao, tuwashauri.
Lakini kuna hili swala ningependa kuliuliza, na jamani msinirushie mawe, maandamano yameisha.
Naam. Naam.
Shule za umma na shule za binafsi, kwa sababu hapa naona kuna umma na kuna binafsi.
Naam.
Kwa nini hivi visa tunavishuhudia sana katika shule za umma?
Shule za umma unajua wakati mwingi shule za binafsi unajua inamilikiwa na mwenyewe, na hapo na sheria. Unajua ukifanya kosa tu hivi, hata kama ni kumchapa huyu mwanafunzi na unajua yeye ndiye aleta hapo kara hapo hivyo, utaenda hiyo siku kama wewe mwalimu unalipwa na shule.
Mm.
Na pia wakurugenzi wengi huwa na vikao na walimu na kuwaeleza hawa watoto wamekuja, tunataka tuwatunze, tuwaelekeze.
Mhm.
Lakini utapata baadhi ya shule za umma hivyo vikao havipo. Hawa walimu wengi nakwambia, hata hawa wenye wanatoka katika vyuo vikuu na vyuo hawajui Teachers Code of Ethics. Maanake haifunzwi katika vyuo vikuu. Hii masuala ya saikolojia, namna ya kuadhibu haifunzwi.
Naam.
Na ndio nasema ni wakati mwafaka katika vyuo vikuu na vyuo vya mafunzo ya walimu tuwe na hizi kozi ambazo zina wanafunza walimu ni vipi wataweza kuadhibu wanafunzi iwapo wamekosea.
Mhm.
Maanake utapata wengi wenye wanajihusisha hivi ni vijana vijana, wanataka kuonekana kwamba hao ndio wanajua kazi. Anafikiri akisimama kwenye gwaride akifanya na sauti kubwa yeye ndiye mwalimu bora zaidi.
Ndo atasikika. Akinguruma ndo anasikika.
Hivyo hivyo hivyo. Naam.
Aha. Naam, daktari, sasa tukimalizia, kwa sababu kuna hili swala ambalo umelizungumzia sana katika vikao vyetu hapa, uhusiano wa mwalimu na mwanafunzi. Sasa huu uhusiano tunataka udumu, kwa sababu sasa katika shule nyingi haswa hiyo kaunti ya Kisii hatuna tena uhusiano.
kabisa.
Wosia wako wa mwisho katika kipindi cha leo utasemaje?
Asante sana Frida na pia mtazamaji, ningelisema ya kwamba ili Mwanafunzi awe na kesho nzuri au future nzuri, ni lazima mwalimu aonyeshe upendo kwa yule mwanafunzi, kwa sababu ndiposa serikali ikamfunza awe mwalimu. Na ningetoa mfano na mimi mwenyewe, shule zote ambazo nimefunza na najua kwamba wanafunzi wangu ambao ni madaktari, mainjinia wote wananitazama, na tena pia ambao nafunza sasa katika shule ya msingi ya Sharp Education Center. Tunapopatana na wao sisi huwa ni marafiki. Hata asubuhi, hata watoto wa tuseme wa junior secondary wakiniona wanakimbia kunisalimia kwa sababu wanajua huyu ni rafiki, huyu ni baba, ni mwelekezi.
Naam.
Ningelisema ya kwamba kila mwalimu tuweze kuwa na upendo wa wanafunzi, na tukifanya yale, ninajua ya kwamba wanafunzi wetu hata mambo ya kuwa watofu wa nidhamu hawatakuwa nayo. Na nikitamatisha niseme ya kwamba shule za umma na shule za kibinafsi ziko tofauti katika hali ya nidhamu, kwa sababu katika shule za kibinafsi au shule za ABET ni lazima wale watoto waangaliwe vizuri, kwa sababu wao ni wateja na wateja wakihama basi shule haitakuweko. Kwa hivyo ni lazima wenye mashule waweze kuangalia maslahi ya wanafunzi vizuri. Hii inamaanisha kwamba katika shule za umma inawezekana pia wale watoto waonyeshwe upendo, kwa sababu hakuna watoto wa kibinafsi na hakuna watoto wa umma, wote ni watoto wetu. Na kama vile Bwana Tom amesema, wakuu wa elimu tuseme hasa wa quality assurance and standards wakiweza kutengeneza vikao, walimu wawe kila mara wanakumbushwa majukumu yao na jinsi ya kuhandle watoto, basi najua ya kwamba watoto wetu watakuwa katika environment ambayo ni nzuri. Na asanti sana.
Kuna mmoja hapa, mbona hii ni nini inakimbia inaenda wapi? Hey, Gilbert Mbogo anasema wakati wetu sisi Frida tulikuwa tunagongwa makalio na mpini ya jembe na bado tuko hai. Mimi nataka wacharazwe, viboko visitolewe kabisa. Alafu kuna mwingine anajulikana kama Billy ameuliza, mbona wakati wetu NTV hamkuleta huu mdahalo? Ni kama mlikuwa wakati wa Bwana Tom, wakati ambapo mlikuwa mnatandikwa sana.
Wakati huo na ujue tena maisha ya kitambo na ya sasa, unajua watoto wa siku hizi wako delicate kabisa.
Ehe. Yamebadilika.
Uwezi yale mambo ambayo sisi tulikuwa tunafanyia, ukiona hata vyakula ambavyo wanakula.
Kwani nini imebadilika?
Sisi unajua tungekula ugali kwa mapera na tukalala. Lakini sasa angalia, watoto wa sasa hivi hata guza tu mtoto tuone tu. Maradhi tena ni mengi na lifestyle issues hapo hivyo, namna wanavyoishi kidogo tu hivi, na wengi kuna maradhi mengi pia yamekuja, unaweza guza hivyo hivyo na mtoto anaenda.
Naam.
Kwa hivyo sisi walimu, mimi nawarai tuwe kama wazazi, na hata Biblia inasema kwamba Luke 6:31 and 32, don't do to others what you don't expect to be done to you.
Soft life. Haya. Tuambie. Haya.
Mfanyie mwenzako uone huyo mtoto ni wako na anafanyiwa na mtu mwingine. Ukifikiri hivyo basi utaweza kumshauri vizuri, na bila shaka watoto watapenda shule, watapenda wewe mwalimu, na utazidi kubarikiwa.
Naam. Haya, shika tu hapo. Unajua walimu wanaweza zungumza, mtazamaji, kutoka sasa mpaka kesho, mpaka kesho kutwa.
Sisi ulipo kwa kuzungumza.
Wanalipwa kwa kuzungumza kama tu sisi wanahabari.
Kuzungumza.
Lakini asanteni sana kwa mdahalo mzuri.
Naam.
Amekuwa ni Daktari Paul Wanjohi, msimamizi wa APBET, pamoja na Tom Kim Baraza. Huyu ni mtaalamu wa masuala ya elimu. Mkirudi katika shule zenu, pelekeni salamu zetu. Mtazamaji, tunasema asante sana kwa kuungana nami katika mdahalo wetu ndani ya NTV Sasa. Lakini kwa muda usio mrefu tutakuwa tunazama ndani ya NTV ya Dhuhuri, angalau tujue ni kipi ambacho kinajiri katika pembe tofauti za humu nchini. Ni Frida Mwaka, nitaitika. Kwa heri.